Kwa majina wananiita Ashraf Abbas Shaban. Hii kazi imeanza mwaka 2014. Changamoto ni nyingi sana, ila kwa kifupi nitajaribu kuongea labda au naweza kukuambia labda chache tu ili kwa kusummarize. Kwanza kabisa ninavyoongoza magari kuna baadhi ya watu ambao huwa hawaendi na kasi yangu. Ambao napenda sana watu waende kwa haraka. The way ninavyotumia nguvu zangu, basi watu waendana na hiyo nguvu ambayo naitumia. Yaani ningependa sana watu, unajua uko unakuta barabarani unaongoza baadhi ya watu, somehow kuna baadhi ya watu hawaendi na the way unatoa zile ishara, kama unamwambia mtu unaenda haraka, hawezi kwenda kwa wakati. Sasa inakuwa kwamba ni kero kwako wewe kwamba unavovuta magari unaona kwamba unatumia nguvu ya ziada au unatumia labda techniques za ziada ili kusudi kwamba watu waende kwa haraka, basi inakuwa ni kero. Kwangu mimi huwa naona kwamba hiyo hapo ni kero namba moja. Na hiyo hapo hasa inasababishwa na wale madereva wazembe. Unakuwa na madereva wazembe barabarani, wengine wanachati, wengine ndio hivyo, yani kuendesha magari ovyo ovyo, yani wengine hawapo sana umakini barabarani. Actually wangekuwa wapo makini sana barabarani, ingekuwa inapendeza sana. Wao wanakuwa makini, basi wangekuwa wananipa morali ya sasa. Nahisi hiyo hapo ndo ni generalize, inaonekana kwamba hiyo hapo ndo main changamoto ambayo kwangu mimi kwamba ingeisha hiyo ningekuwa napenda sana. Kwanza naipenda. Unajua kitu kama unakipenda, hata kama bado katika utendaji kazi wake, basi utakuwa unakamilisha kwa 100%. Basi kama hata kuwa ni kwa 100%, ni kwa asilimia nyingi sana utakuwa unaitekeleza ipasavyo. Naipenda sana kazi ya polisi, iko damuni. Kama ilivyo kwamba ukitaka kuchanja labda mwili wangu unaweza kukuta katika kazi yangu ambayo naipenda sana hapa duniani ni kazi ya polisi. Na hususan kazi ya polisi in general, sipendi kama hata kama hapa labda unaweza kusema kwamba labda napenda tu traffic, hapana. Hichi hapa ni kitengo, lakini in general kazi ya polisi labda kama na vitengo vingine vya polisi naipenda, yani in general kwamba naipenda kazi ya polisi. Mimi utrafiki sijaingia muda mrefu sana. Sijaingia muda mrefu sana, na muda mfupi. Nahisi toka mwezi wa kwanza kuna mabadiliko yalifanywa. Mimi kutoka katika, nilikuwa katika CRT, kitengo kingine cha polisi. Kwa hiyo tuna Criminal Response Team. Hiyo tulikuwa katika hicho kitengo CRT. Sasa baada ya kutoka kule nikaingia huku kitengo katika cha trafiki. Waliona viongozi kwamba unajua kuna baada ya muda fulani askari wanapelekwa katika kitengo fulani, wanapelekwa katika kitengo fulani. Kwa hiyo mimi nilibahatika kuingia huku katika kitengo cha trafiki. Actually mimi napenda sana kuconvince kila mmoja. Simwambii kwamba labda afanye nini. Mimi naweza kusema kwamba labda kila mmoja kwenye nafasi yake alionayo, kama kweli anaipenda kwa dhati, basi naomba ajaribu, basi aoneshe nia. Kwa mfano mimi naweza kusema kuna mfano, yani kuna watu ambao na mimi pia nawapenda, yani wanavyofanya kazi zao, kama labda katika fani ya muziki. Unakuta baadhi ya wasanii wanajituma sana. Wanajituma sana na mafanikio yao yanakuja kwa kasi sana kwa sababu wao wanajituma. Sio tu katika music, na kuna katika vitengo mbalimbali za, yani tuseme katika sekta mbalimbali ambao napenda sana. Kuna baadhi wanaonekana watu, mtu mahiri lazima aonekane. Especially kwamba ukiamua kufanya kazi kama kweli unaipenda kutoka ndani ya moyo wako, itakuwa inapendeza, itapendeza sana. Actually mimi ninapokuwa barabarani huwa siangalii nani anapita. Ila mimi naamini kwamba mimi huwa ninapokuwa barabarani, actually huwa napenda sana kuongoza watu wote waende. Actually sijui kwamba kusema nani alisimama, labda nani alisimama, nani hapana. Hiyo siwezi kuongelea sana. Sijawahi kuona kiongozi ambaye anasimama. Ila ni watu mbalimbali tu wanapita barabarani. Kwa hiyo mimi huwa kazi yangu sio kuangalia nani anasimama. Kazi yangu ni kuhakikisha magari yanaenda kwa on time.
Kwanza kwamba sitaki sana kuweka foleni ninavyokuwa barabarani, sitaki sana nipendelee upande mmoja. Napenda sana nifanye kazi kwa moyo mmoja. Kuna mtu alizike kwamba kuna mtu kweli anaongoza.